Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, hello Africa kiujumla. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. E bana, asante sana kwa kusubscribe Duma Online TV na kuwa mwanafamilia pia. Leo bado tunaendelea kuangazia swala la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye hadi sasa hivi bado ni mchezaji halali kabisa wa timu ya Simba Sports Club. E bana, kuhusiana na zile zile tetesi ambazo zinaendelea, Chama msimu unaokuja inaweza kasaini Jangwani baada ya mkataba wake kuisha. Bado mambo ni mazito, sekeseke bado linaendelea. Jana kupitia ukurasa wa Instagram, msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara aliandika hivi: Wana Simba, bad luck, leo kazi zilikuwa nyingi sana, sikuweza kuingia huku mitandaoni kwa muda mrefu. Nimeona utopolo wanaseti ajenda kusudi ya kuitoa nchi kujadili maamuzi ya refa ya tarehe 7 kuzua uzushi wa kumsajili mchezaji wetu Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Na ukitaka kuamini wanaseti ajenda hii, namna wanavyotumia nguvu kubwa kupitia watu ambao ni waandishi maalum kuaminisha huo uzuzu katika propaganda, tunaita quality resource propaganda. Guys, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba na dili yake ndo vile period. Tunarudi kwa Mwinyi Mkuu sasa. E bana, hiyo ni posti ya Haji Manara ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na kuondoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Bana, haikuishia hapo, movie bado linaendelea. Movie tamu sana hili, sisi yetu ni macho tu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Antonio Nugaz aliandika hivi: tabia ya kutokusema ukweli huwa haidumu. Hivi karibuni tutajua mbivu na mbichi. Asante sana mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Saidi na Senzo Mbatha. E bana, akawatagi hawa wote ambao aliwataja. Hii vita ni vita tamu sana kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Kama unaangalia, of course unaweza ukachanga karata yako wapi. Msemaji wa Simba Haji Manara ameendelea kuwaaminisha mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na Chama. Bana, Chama haondoki popote, according to Haji Manara. Movie bado linaendelea na ili movie mimi nakuletea lote kabisa kupitia ukurasa wa Hassani Bumbuli. Huyu hapa ni msemaji halali kabisa wa timu ya wananchi Da Young Africans. Post ya kwanza aliandika hivi: tunalazimika kufanya mazungumzo na nyota wetu Faridi Musa _17 juu ya jezi namba 17. Sijui nimeeleweka bana. Tukumbuke Clatous Chota Chama mchezaji halali wa Simba Sports Club, namba anayocheza ni namba 17. So kwa haraka haraka hapa nikijaribu kung'amua, ni Hassani Bumbuli anasema hivi kwamba inawezekana Faridi Musa endapo Clatous Chota Chama akifanikiwa kumleta Jangwani watambadilishia namba hiyo Faridi Musa, alafu Clatous Chota Chama aendelee kuwa na namba yake ile ile namba 17. Bana, bongo nyoso bongo sihami. Bado movie linaendelea, halijaishia hapa. Msemaji wa Young Africans Hassani Bumbuli jana baada ya taarifa fulani fulani hivi kuzuka, Senzo Mazingiza, mmoja kati ya mshauri wa timu ya Da Young Africans, kuna taarifa zilienea bwana Senzo amekamatwa kituo cha Oysterbay kwa sababu zilizowekwa pale ni inasemekana kwamba Senzo alihujumu timu ya Simba kutopata ushindi tarehe 7 dhidi ya dabi ya Simba na Yanga. Lakini zikapita muda kidogo, nilikuwa nasikiliza Clouds FM kipindi cha michezo. Of course alipigiwa simu mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz na kaulizwa kuhusiana na hilo swala la Senzo Mazingiza kukamatwa. Alikiri ni kweli kabisa Senzo alikuwa amekamatwa kwa mahojiano, na baada ya hapo Senzo alitoka na kuendelea katika mishe zake. Senzo hakuishia hapo. Baada ya Senzo kutoka, kuna kitu ambacho alikiandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Hebu ngoja nikusomee hapa mwanafamilia wa Duma TV ili uendelee kufurahia burudani. Bana Senzo Mazingiza aliandika hivi, hichi ni kizungu kidogo, ngoja nifanye kazi ya kukutofasilia. Senzo Mazingiza aliandika, mpira wa miguu hautalala kamwe. Sijawahi kugundua kuwa kuhama katika klabu ya Simba kwenda Yanga kungesababisha uhasama mkubwa kiasi hiki. Ni dhahiri kwamba nimeumizwa na hii chuki ya undugu wa mpira wa miguu Tanzania kwa kiwango ambacho watu watahatarisha yote kuichafua jina langu kwa kutaka kulipiza kisasi. Niko salama na niko mzima kabisa, niko nyumbani na nitaendelea kuitumikia timu ya wananchi. Akaandika hashtag asanteni wananchi wenzangu, tuko pamoja daima, mbele nyuma mwiko. Huyo ni Senzo Mazingiza. Baadaye tukaja tukamsikia kiongozi wa Simba ambaye anahusika na usajili Zakaria Hans Poppe, kuna klabu yake ilitembea ITV. Bwana Zakaria Hans Poppe alisema sasa hivi ameamua kutembea na rungu kwa ajili ya kupiga masnitch wote ambao wana mpango wa kuhujumu timu ya Simba. Hakuishia hapo, akaendelea kusema anampongeza sana Mo, anajitahidi kuwalipa wachezaji mishahara ili wasiweze kurubunika. Lakini kitu ambacho kinamshangaza ndugu Zacharia Hans Poppe anasema, lakini baadaye akasema kuna baadhi ya wachezaji Simba kama wanakuwa hawaelewi utu wao, hawaelewi thamani yao na wala hawajui thamani ya jezi ya Simba Sports Club. Anasema kuna baadhi ya wachezaji Simba wanalewa, wanakunywa pombe. Ni kitu ambacho alikisema Zacharia Hans Poppe kupitia interview yake ambayo alifanya na The Super Brand ITV. Bado halijaisha na kuleta lingine tena. Kwa baadaye Hassan Bumbuli pia akaposti bwana tena kupitia ukurasa wa Instagram. Hii ilikuwa ni posti yake ya pili, na Hassan Bumbuli aliweka picha yake na kuandika hivi: mwizi anakimbilia polisi, ujue wananchi hatuna msamaria mwema. Akaweka hashtag timu ya wananchi. Bana, kama unavyoona hili sekeseke la Chama kuhamia Jangwani limekuwa ni kubwa sana, limekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho kinapelekea mashabiki wa Simba baadhi wanakuwa hawana imani na timu yao kwa sasa hivi. Maana timu imeingiwa migogoro sana tofauti na zamani. Na ninachokijua mimi, ili timu iweze kuchukua ubingwa, kwanza timu haitakiwi kuwa na skendo za aina yoyote. So at this time watetezi Simba Sports Club bado wanaendelea kutetea taji lao la ubingwa kwa miaka mitatu mfululizo, lakini kumekuwa kama na sintofahamu. Sasa hii ya mwisho alafu kubwa zaidi, hii mimi naita kubwa zaidi, ni msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kubwa hii na masaa mawili tu yaliyopita. Ameandika, Simba huwa hatufanyi propaganda katika mambo ya usajili, inafanya kweli. Kile kilio cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Shughuli ipo Desemba 15 dirisha dogo litakapofunguliwa, na hapa ndipo tutajua propaganda ni ipi na ukweli ni ipi. Ila bomu tutakalolishusha hawatakimbilia FIFA, wataenda hadi UNICEF kudadadeki. Bana, hilo hapo ni Dila Boss Haji Manara limeandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, as we know that Haji Manara ni mmoja kati ya msemaji ambaye ana ushawishi mkubwa. Tukikumbushia swala la Bernard Morrison nalo lilianza hivi hivi. Haji Manara alikuwa akitweet sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Twitter, akiandika vitu tofauti tofauti kuhusiana na Morrison. Watu wakaona kama ni propaganda, lakini end of the day kweli tunaona Bernard Morrison, the BM33 Bernard Morrison, wow. Tunaona sasa hivi yupo zake Simba huku anakula raha na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Bana, Simba na Yanga ni noma, bongo nyoso, bongo hatuhami kabisa kwa haya mambo ambayo yanaendelea. Tunakumbuka moja kati ya mtu ambaye anawanyima raha kidogo Simba Sports Club ni Engineer Hersi Said, mmoja kati ya kiongozi ambaye anahusika na usajili wa wachezaji pale The Young Africans. Kuna moja kati ya komenti, shabiki wa Yanga alikomenti akamwambia Engineer Hersi Said, Ozil wa Arsenal amemaliza mkataba wake, so please fanya haraka zaidi tumpate Ozil Jangwani.
Injinia alicheka na akamwambiaje, unamzungumzia Ozili gani? Ozili wa Lusaka. Bwana, kuna Ozili wa Lusaka kweli? Bado mambo yanakuwa makubwa day after days. Bana, this time around Chama yuko zake Zambia akiendelea na shughuli zake za timu ya taifa, lakini huku Bongo mambo yamekuwa makubwa, mambo yamekuwa moto, mambo yamekuwa hayashikiki. Hizo ndo Simba na Yanga bwana, moja kati ya timu ambazo ni fantastic club, zina uwezo wa kufanya kila kitu kilichopo ndani ya taratibu, kwa sababu pesa wanazo na wana mashabiki wengi pia bana. Bado naendelea kukwambia, changa karata yako wewe. Unahisi Clatous Chota Chama atasaini Jangwani awaache Simba, au unahisi Clatous Chota Chama ataendelea kuwapigania mabingwa hawa watetezi wa VPL Tanzania, VPL Tanzania Premier League? Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Ulikuwa na mimi kupitia Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Have a nice time.
DX Cross.